Vizuri sana. Wakati huu mpendwa wangu msikilizaji, tuone tuongezee tena ile klipu ya kwanza tulikuwa tumeishia kuangalia jinsi ambavyo ujio wa Yesu. Yesu anasema atakuja kama mwizi, kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu yuaja. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu, watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikuwa wanalima na kujenga, walikuwa wakinunua na kuuza. Muda ambao hawakutegemea kabisa, ndipo mvua ilinyesha, gharika ilishuka na ikawaangamiza watu wote. Lakini vivyo hivyo kama wakati wa Lutu ilivyokuwa, watu walikuwa waendelea kunywa na kula, wakifanya uzinzi, uasherati, wakioa na kuolewa, hawakujua kabisa. Maandiko anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Kama vile mwizi ambavyo huwa anakuja bila kutoa taarifa, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Sasa nilizungumza kwamba kwa hakika maandiko haya yanaleta ugomvi kwa watu wengi, lakini kwa sababu wakati mwingine hatujapata muda wa kutulia na kuyatofautisha kwamba haya maandiko tatizo lake likoje, ndio maana nikasema mpendwa, umewahi kutafakari maandiko haya? Mengine yanasema kwamba Yesu atakuja kama mwizi, atakuja bila taarifa, atakuja bila dalili, bila ishara yoyote. Hata yakaenda mbali zaidi maandiko yakasema ujio wa Yesu utakuwa kama vile mwanamke ambaye ni mjamzito ambavyo hajui atazaa saa ngapi, uchungu utamshika saa ngapi wa kwenda kujifungua. Ndivyo itakavyokuwa hata kwetu. Kwa hiyo akasema jiwekeni tayari muda wote, muwe tayari. Lakini kuna maandiko mengine anasema hapana, yaani wakati wa kuja kuna dalili zitaonekana kule juu mbinguni, kule jua litatiwa giza, litatiwa giza, mwezi utabadilishwa na kuwa kama damu. Alafu Biblia inazungumza kwamba kutakuwa na dhiki, ishara na mtikisiko utafanyika kule juu mbinguni, na baada ya mitikisiko hiyo nyota zitadondoka kutoka kule mbinguni. Baada ya hayo yote ndipo ishara ya mwana wa Adamu itaonekana kule juu na kila jicho litamuona. Wakati huu kanasema atakuja kama mwizi, hakuna atakayemuona. Hebu tuende pale tusome kwa haraka haraka, mpendo wangu msikilizaji. Mathayo sasa, Mathayo ile 29 mstari ule wa Mathayo 24, Mathayo 24 mstari 29 tusome na 30. Biblia inasema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu yataomboleza ama yatamwombolezea, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni, juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Watu watamuona kabisa kwamba yule anakuja ndio mwana wa Adamu, wakati matukio haya yote yamekwisha kutukia. Sasa hapa ndipo mpendo wangu msikilizaji, nikasema je, haya maandiko unavyoyaona wewe, umewahi kuchukua nafasi kutafakari kwamba kama Biblia haijipingi, huku inasema atakuja Yesu kama mwizi, huku inasema atatuonyesha dalili zote, huku inasema hakutakuwa na ishara yoyote. Umewahi kutafakari na kuiangalia maandiko haya, au nayarukiaga tu na lolote litakalokuja na kwenda nalo? Sasa kuanzia leo, hebu tutafakari kwa pamoja Biblia. Nikasema, je, huwa inajipinga yenyewe? Inazungumza huku na kujikataa huku, inakubali huku na kupinga huku? Hapana. Hizi taarifa tunazoziona hapa ni za kweli kabisa, ni za kweli kabisa, na maandiko yametoa ushahidi mwingi. Angalia hata katika Agano la Kale ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivyo hivyo. Agano la Kale, kitabu kile cha Zekaria. Hebu tuende pale kitabu kile cha Zekaria, mpendo wangu msomaji, msikilizaji, tuweze kusoma maandiko kadhaa hapa. Zekaria sura ile ya 12, Zekaria sura ya 12 mstari ule wa 10, Biblia bado inazungumza kwamba kila jicho litamuona. Anasema hivi, 12:10 nasoma. Nanyi, anasema nami nitawamwagia watu wa nyumba Ya Daudi, nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Lakini niko hapa, nao watamwombolezea mwana, nao watamwombolezea, watamuona akija, watamtazama yule waliyemchoma. Huku Zekaria, Agano la Kale, hapa anatabiri siku nyingi sana, maandiko haya yanalingana na ambayo Yesu alizungumza. Sasa angalia vile vile katika Ufunuo, wakati Yesu amekwenda mbinguni, Yesu ameshakwenda mbinguni, alizungumza maneno haya kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo 1 na mstari ule wa 7. Tunaweza tukaliona neno hilo ambalo linafanana tena kwamba watamuona kabisa Yesu kwa ishara juu kabisa, atafahamu yule ndiye. Alafu huku maandiko yanasema hataonekana. Ni hivi, Ufunuo 1 mstari ule wa 7, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Haya maandiko yote na mengine mengi ambayo tungeweza kuyaangalia, yote yanaonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo atakapokuja kila jicho litamuona. Huku nimesoma maandiko mawili, nimesoma maandiko matatu, na ningeweza kusoma taruka hapo pia inathibitisha hivyo. Kwa hiyo ni maandiko manne, na huku nimesoma maandiko manne, yote yanapingana. Tuchukulie yanapingana, lakini ni kweli neno la Mungu linapingana wakati mwandishi ni mmoja. Roho Mtakatifu aliyemtumia Petro ndiye aliyemtumia Yohana, aliyemtumia Yohana ndiye aliyemtumia Paulo mtume, aliyemtumia Paulo mtume ndiye aliyemtumia Zekaria. Roho Mtakatifu aliyezungumza ndani ya Kristo Yesu ndiye anayezungumza tena kwenye ufunuo huu huku. Je, maana yake yeye mwenyewe peke yake Roho Mtakatifu ambaye ndio husimama na kutuongoza, je, anajipinga? Je, Mungu anajipinga? Ukweli ni kwamba hapana, ila sisi ndo tumeshindwa kutofautisha. Kinachozungumziwa hapa kwa ufupi sana, kwa sababu tuna muda mfupi. Ujio wa Yesu uko tofauti, mpendo wangu msikilizaji, na hili ndo limekuwa bahati mbaya sana kwa walimu wengi. Ni kwamba ni hivi, mara ya kwanza nimezungumza pale kwamba Yesu alikuja duniani, akazaliwa kwa Bikira Mariamu, akaihubiri Injili, akafa kifo cha msalaba, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, akapaa kwenda mbinguni. Alivyopaa kwenda mbinguni akasema sasa nitakuja. Akasema nitakuja. Na kinachotokea sasa, ina maana aliposema atakuja, maana ni mara ya pili. Mara ya pili wakati Yesu anakuja, maandiko yanasema atakuja kama mwizi. Alafu Yesu atakapokuja hakutakuwa ishara yoyote. Huo ni ujio wa Yesu mara ya pili. Atakapokuja ujio wa mara ya pili, Yesu anasema hataonyesha ishara yoyote. Huo ni ujio wa Yesu mara ya pili. Atakapokuwa anakuja mara ya pili, Yesu ataishia mawinguni. Maandiko anasema ataishia mawinguni, hapo hata ikanyaga hii ardhi. Lakini wale waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, waungane na wale watakaokutwa wako hai, watapaa na kwenda kumlaki mawinguni. Ndivyo Biblia inavyozungumza katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 13 hadi 17. Hata kanyaga hii ardhi. Na vile vile andiko jingine linazungumza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 52. Wakorinto wa kwanza 15:52, maandiko yanasema ni kufumba na kufumbua. Hebu tuende pale. Mpendo wangu naye nisikiliza, nisikupe maneno tu. Mimi huwa sipendagi kusema maneno tu. Angalia 15 mstari ule wa 52 wa Korinto wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda Ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Yaani baada ya wafu kufufuliwa, nasi tutabadilika. Nasi tutabadilika. 53 anasema maana sharti huu uharibikao, yani mwili, uvae kutokuharibika, nao huu wakufa uvae kutokufa. Anasema 52, kwa dakika moja, litakuwa ni tendo la dakika moja, kufumba na kufumbua, watu watafufuliwa, watu watapaa, watabadilishwa, wavae mili mingine ya roho, sio hii inayokufa, ndo anachozungumza. Alafu atamlaki Bwana mawinguni, kama ambavyo tumeona hapo kwenye Wathesalonike wa kwanza 4:13 anasema watafufuliwa kwanza, wala sisi hatutawatangulia. Kwa hiyo kuna ujio wa aina tatu. Mara ya kwanza alizaliwa kwa Mariamu, mara ya pili anaishia mawinguni hata kanyaga ardhi, lakini wale watakatifu waliolala katika Kristo na wale walio hai watafufuliwa kwanza, watamlaki mawinguni. Huo ni ujio wa mara ya pili, hata kanyaga ardhi. Hakutakuwa na vilio, hakutakuwa na kelele, hakutakuwa na ishara yoyote. Huo ni ujio wa mara ya pili. Lakini ujio wa mara ya tatu, ujio wa mara ya tatu, ujio wa mara ya tatu, maandiko yanasema hapo sasa kuna watu watapita katika dhiki kuu. Ujio wa mara ya tatu lazima ataonekana pale kwa ishara, alafu atashuka, ataikanyaga ardhi. Hapo ndipo ambapo jua litabadilishwa kuwa giza na mwezi utageuzwa kuwa kama damu. Lakini wakati wa ujio wa mara ya pili wala hakutakuwa na dalili yoyote. Kwa hiyo ni ujio wa aina mbili tofauti. Achilia ule sasa aliyokuja wakati amezaliwa kwa Mariamu. Kuna ujio wa kuja naoishia mawinguni, kuna ujio ambao ni maarufu kwa wasomaji na wenye ufunuo huu ambao unasema ni maarufu kwa ajili ya taifa la Israeli. Huo atakuja baada ya ile dhiki, na kila jicho litamuona na kila na mataifa yote wataomboleza. Lakini ujio wa mara ya pili kutakuwa ni raha mstarehe, watu watamlaki na kwenda kukaa pamoja naye, ndipo atakapokuja mara ya tatu. Kwa hiyo kuna ujio wa mara hizi mara tatu wa Yesu. Mara ya kwanza kwa Mariamu, mara ya pili analinyakua kanisa, anaishia mawinguni, mara ya tatu anakuja na ikanyaga ardhi hii. Sijui mpendo wangu msikilizaji kama ninaeleweka vizuri. Na hapo ndipo patakuwa na ishara. Hapo ndipo patakuwa na ishara. Maandiko yanazungumza kwamba baada, ndipo tumesoma hapo kwamba baada ya dhiki ile, dakika bado zipo, baada ya dhiki ile, Biblia inasema ndipo ishara itaonekana ya mwana wa Adamu. Na haya aliyatabiri Yoeli. Yoeli alitabiri katika sura ile ya pili mstari ule wa 28 hadi 31, lakini ikaja ikatimia wakati wa Pentekoste. Roho wa Bwana akashuka siku ile ya Pentekoste. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo sura ya pili mstari ule wa 15 hadi 21, walipomwagiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inaendelea pale mstari wa 20 na 21 inazungumza kwamba upo ujio wa mara ya tatu ambao jua litabadilishwa na mwezi utageuzwa, kutakuwa ni giza tupu. Naam, ndipo mwana wa Adamu atakapoonekana. Kwa hiyo maandiko haya yote yanazungumza nyakati mbili tofauti. Nitaka tu tushare kidogo haya mawazo, ni nyakati mbili tofauti, lakini kadiri kwa neema ya Mungu atakavyotujalia tutakuja tuyatafakari haya sasa, ujio wa dhiki ambao baada ya ile dhiki ndipo mwana wa Adamu yuaja. Sasa nilitaka tu tuwekane sawa kwa wewe mpendwa ambaye wakati mwingine unavurugwa, ukikuta mtu anasema tunaweza tukaondoka kabla ya dhiki ile, sasa una paniki sana na kuona kwamba huyu anachozungumza haelewi huyu. Sasa hapo tutakuja tukae tena tutulie kwa angalau kwa dakika chache kama hizi, alafu tuangalie, je, hii ni kweli sisi sote tutatakiwa tupite katika ile dhiki ndipo twende katika unyakuo?
Tutakuja tuangalie hapo. Kwa hiyo nakuomba usipaniki. Inawezekana kuna mambo fulani huyaelewi, anaelewa mwingine, lakini kwa kushare pamoja mawazo tunaweza tukaujenga mwili wa Kristo. Ubarikiwe sana. Amen, amen.